Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim waktafa atharahum ila yaumiddin wa ba'd. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna shaka kwamba kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mambo ya kheri ambayo yanatakikana yapewe muda, lakini pia ni katika mambo ambayo ni mazuri ambayo mja anaweza akajikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani mja anaweza akajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au akawa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtaja, lakini pia kwa kuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki ni kipindi chetu cha mwanzo kabisa ambacho tulikubaliana kwamba ni barnamiji yetu ya kufahamu athari za adhkar. Kwa hiyo huu ndio mwanzo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika hili, lakini pia afungue vifua vyetu katika hili. Kwa hiyo adhkari, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni katika funguo ya kheri. Yani kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni funguo ya kila kheri. Kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni funguo ya kila kheri hapa duniani, lakini pia kesho akhera. Mja atakapokuwa amekithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, atakapokithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atamfungulia kheri za kila aina hapa duniani na kesho akhera. Hivyo ikapelekea mpaka al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakapompa mja wake funguo ambazo ni funguo za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, funguo za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa amemfungulia au amempa funguo ya kila kheri. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ametaka kumfungulia yeye kheri zote hapa duniani na kesho akhera. Lakini pia hivyo hivyo Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala akasema kwamba na Allah atakapotaka kumnyima mja wake kheri, kwa maana atamnyima hizi funguo, atamnyima kutokumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia atamnyima ufunguo wa kumuomba. Kwa hiyo mja huyu atabaki, atakuwa nafsi yake ni yenye dhiki, atakuwa ni mwingi wa manunguniko, mwingi wa shida, kama tulivyokuwa tumeshaelezea. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuwa amekupendelea kheri mja wake, basi atakupa funguo wa kuwa unakithirisha, yani atakupa funguo wa kumtaja mara kwa mara, lakini pia atakupa funguo wa kumuomba kila dakika. Na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah la bidhikrillah tatma'innu alqulub. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika hii aya kwamba yule ambaye atakayekuwa anakithirisha kumtaja, basi moyo wake utakuwa ni wenye kutulizana, kwa maana hatakuwa ni mtu wa malalamiko, nafsi yake itakuwa ni huru, hatakuwa na migongano katika nafsi yake. Allah subhanahu wa ta'ala asema, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale ambao wameamini wamemfuata Allah subhanahu wa ta'ala, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, zikatulizana nyoyo zao katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bidhikrillah tatma'innu alqulub, basi tambueni kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala tatma'innu alqulub, nyoyo zinakuwa na zenye kutulizana, kunakuwa hakuna chenye kushawishi moyo, moyo unakuwa unatumanina, umetulizana kabisa, unakuwa una sakina.
Kwa hiyo hii ni utangulizi katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa moja tutaanza kuelezea umuhimu wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na fadla ambazo zinapatikana katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.